Niliposhinda Singeli Michano Boko 2017, nilitakiwa nipige hatua namna moja kwenda namna nyingine. Kwenye hali ya maisha yetu sisi Uswahilini tunapoishi, nilikuwa napata shida sana pale inapofikia kipindi na mimi natakiwa niende nikarekodi, nikapiga interview, nishoot video, uwezo wa pesa sina. Akatokea rafiki yangu mmoja akaniambia usipate shida, mimi nitakuwa nakusapoti kidogo kidogo, hata kama nitakuwa sina nguvu ya kipesa. Kweli jamaa akawa ananisupport, anajitolea, anashindwa hata kula, kununua nguo, ananunulia mimi nguo, naenda kwenye interview, napiga ma interview, naonekanika. Basi tukaendelea hivyo kwenye maisha haya muziki, washikaji zangu tukawa nao bado nipo nao karibu, wale walikuwa wananisupport sijawaangusha, bado nipo nao, na wote waliokuwa wananitegemea mimi mdogo wao nifikie kwenye malengo, au mimi kaka yao nifikie kwenye malengo ambao wale wadogo zangu, nikasema siwaangushi mpaka damu ya mwisho, au wanajisemea Waswahili tonye la mwisho. Nikakaza buti sana mpaka 2021, 2022, 2023 kwenda 2024 kwenye mziki. Nikakomaa komaa sana na mziki. Familia yangu haina pesa, ikabidi tena niwaingie tena Uswahilini kupiga harakati nizalishe namna gani vipi 50 igeuke kuja kwa 200, ili mradi niweze kupata kapesa kadogo niweze kushuti video zangu na nyimbo zangu, niendelee tena na harakati za kimaisha.